Ya soka Dar es Salaam Young African wameweza kupata matokeo ya goli 2-1. Kama awali nilivyokuambia, tupo Mwananyamala Kisiwani ambako yanapatikana matawi ya watani wa jadi Yanga na Simba. Upande huu ni Simba, upande huu ni Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, na tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili baada ya matokeo dakika 90 kumalizika na Dar es Salaam Young African kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea vizuri sana, na hata nilipokuja niko njiani nikaambiwa kwamba bwana tumeshafunga goli moja. Nikaambia kwa sababu hichi ni kipindi cha kwanza, hatuna shaka, mimi naamini tutashinda goli 2-1. Mimi niliongea huko nyuma. Nafika hapa na nikarudia tena mbele ya mwenyekiti wangu wa tawi la Tsunami Mchangani. Nikaambia tunafunga goli 2-1. Baadaye tukawa tuna tamaa baada ya kuona wachezaji wetu wana focus to the goal, wanakwenda golini zaidi na zaidi. Mimi nikajua tutaongeza mengine, lakini ile kumbe kauli yangu niliongea mwanzo ndio ikatake place. Sasa niseme nini? Niseme hii Yanga hii jamani, yoyote atakayepangwa katika first 11 au tuseme first half and second half zote, yoyote atakayepangwa lazima shughuli ionekane.
Lakini mlionekana kama kupoa baada ya kufungwa goli la mapema kabisa na Tanzania Prisons. Mliamini kwamba mwezi kupata matokeo?
Hapana, kupoa kule ni hekima ile ya mchezo, kwa sababu huwezi kushangilia wakati umefungwa. Hii ni ajabu sana kokote, hata duniani huko.
Naam, na bado tunazungumza na mashabiki wa timu ya soka Dar es Salaam Young African. Mchezo umemalizika. Kile ambacho umekipata ulikiamini ambacho mnaweza mkakipata leo?
Kwa ukweli kwa sababu mchezo wetu mara nyingi sana sisi tukikutana na Prison mchezo unakuwa ni mgumu. Lakini sisi tulijiandaa zaidi kwenye mechi ambayo, kwa sababu sasa hivi sisi Da Young Africans kila mechi ambayo tunakutana sisi kwetu ni fainali, na wachezaji wetu wakati wameenda kule kwenda kushiriki na kwenda kucheza katika hii NBC Premier League, tulijiandaa kwenda kuchukua pointi 3, na sisi sasa hivi ni kufocus moja kwa moja kwenda kuchukua pointi 3 kwa timu yoyote ambayo tumekutana nayo, iwe taifa iwe mkoani. Sisi ni kupata pointi 3 ni lazima. Hii pia ni salamu kwa wenzetu, kwa sababu wao jana walikwepa mchezo kisa mafua, si kukohoa. Hii ni kuonesha labda kutaka kuangalia matokeo tutapata sisi, labda nia yao kutaka kuona kwamba tumefeli kupata pointi 3, lakini lengo lao limeharibika. Sasa mzigo umekuwa ni kwao kupoteza hizo pointi 3. Sisi kwetu kila mechi tunakutana nao ni fainali, na hii ni salamu kwa timu zingine kwamba wakikutana na Yanga wajiandae, sio kucheza rafu, sio kucheza nini, kutegemea refu. Sisi ni kufocus moja kwa moja kuchukua pointi 3. Ukipatikana suluhu kwao ni ushindi, na ndio maana hata wenzetu wameshangilia katika mechi ambayo suluhu yao, kutokana na kwamba Yanga sasa hivi ukiangalia si ambao ya kukutana nao ukicheza kimasiala au kiutani utani.
Na leo hii tumeona mwalimu Nabi akimwanzisha Heritier Makambo Ebeneza katika mchezo huu, Mayele akianzia bench. Unadhani Makambo amefanya chochote kitu?
Hii ni kwa ajili ya ni akili ya nani, ya kocha, kwa sababu mara nyingi sana tumeona kwamba wengi wanakuwa wanampania Makambo nani, wanampania Mayele kutokana na kuanzaga ile kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sasa hivi pia kocha anataka kuanzisha kwamba anapotokea benchi kwamba anaweza kufanya jambo lolote, na pili kwamba ameanza Makambo lakini pia hakuna hapakuwa na mapungufu yoyote ya Mayele, kwamba na vile ndio tunavyotaka kwamba mchezaji yoyote ambaye anataka kuanzishwa kwenye first 11 kikosi cha Da Young Africans kwamba afocus na awe na uwezo wa kucheza, na kimeonekana kikosi kwamba bila Ucho sijui bila sijui Mayele bila nani, ile ilikuwa tuitaki kwenye kikosi chetu. Na sasa hivi kila tunapokwenda kwenye mechi yote kwamba mtu anaweza akataka kuangalia kwamba moja kwa moja kwamba ataanzishwa mtu fulani, ili tunataka tuitoe katika mpira wetu kwamba yote anaoingia ili tuweze kupata ushindi. Shida yetu sisi ni ushindi popote, iwe chini ya maji, iwe juu ya bahari, iwe angani, tunataka ni matokeo ya pointi 3.
Na bado nitarudi kwako. Amesema kwamba kwao kikubwa ni kuweza kupata ushindi. Hapo awali nilizungumza na moja ya shabiki wa Dar es Salaam Young African, anaonekana ni shabiki moja kindakindaki sana sana. Alisema kwamba timu lazima iweze kupata matokeo, na ni kweli tumetazama wote mchezo, timu imeweza kupata matokeo. Unadhani nini hasa mwalimu Nabi amekifanya na ameweza kupata matokeo hii leo?
Yule katoka Barcelona na ni mwalimu mzuri sana sana. Mtoto wa mwalimu anacheza mipira ya maji, yule anachezaje? Anabutua mbele. Nabi ni mzuri sana, sio kukosekana Bangala ndio timu haiendi mbele, sio kukosekana huyu ndio timu haiendi mbele. Jana wenzetu mafua mafua wameogopa kucheza na Kagera Sugar.
Watoke na Yanga kucheza.
Wewe unaamini vipi kwamba wao wameogopa kucheza na Kagera Sugar?
Wametoka na Yanga kucheza, wametoka na mwanaume, wasume mafua kwa sababu gani?
Kwamba nyewe mmewachosha zaidi?
Tumwapiga pasi kapeti.
Shughuli ya mwanamume na mvulana tofauti.
Mmepiga pasi?
Kapeti. Pasi huku, pasi pale, kwa Bangala, kule Mayele, Onyango kaanguka kateleza. Wana bahati wale.
Sasa Onyango kaanguka kateleza, unasema wana bahati. Lakini mmeshindwa kuweza kupata matokeo dhidi ya mtani wako Simba. Na raha ya Simba na Yanga, mfunge mtani uchukue ubingwa. Naona kabisa kwamba na mwenyewe unatamani kuweza kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sio natamani bingwa. Sema bingwa, sio natamani.
Shehe, mbona mapema sana?
Sema bingwa, sio natamani. Rudia kauli yako.
Mapema sana bwana, mapema sana.
Bingwa, bingwa Yanga.
Mapema kipi kinachokufanya kwamba wewe ni bingwa?
Timu yetu nzuri. Kocha mzuri.
Kwani Azam hawana timu au Simba hawana timu?
Timu ya kucheza kuna mpira maji. Timu. Mpira na umetaka kuna biliani mpaka amekuja kuna ukoko wa ugali kweli.
Bwana bwana mdogo anakuambia ametoka kwenye biliani mpaka kwenye koko wa ugali. Bwana, cha kumalizia ambacho kwa kuzungumza.
Mimi nilikuwa nataka kuongezea kwamba tuna tabia moja wana Yanga au mashabiki wa Yanga kuwapangia listi watu mbalimbali. Hii inapoteza kitu kwamba tunawapa mbinu wapinzani. Kwa mfano ukasema labda kipa atakuwa Diarra, ukaja sijui namba 2 hata kwa Kibwana Shomari, ukaanza kupanga nani namba 2 atakuwa labda Juma Di Juma Shabani sawa. Ukapanga namna hiyo. Sasa wale ambao wenye ufundi wa kuharibu performance za wachezaji, yani kama unawapa maarifa. Mimi nasema naanza kampeni mpya ya kwamba nakataza mashabiki kutupangia kipindi, yaani nini, kutupangia list kwa watu wanaotuhoji maswali. Hebu tupunguze hii ili tufiche.